Na mtazamaji bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline huko mtandaoni bwana ni issue ya Marioo kuwepo karibu kabisa na Harmonize, Kajala pamoja na familia yake, yani Paula na Amara. Ni kwamba kuna hizi videos ambazo zimeenda viral kweli kweli zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa amekaa kwenye table bwana nyumbani kwa Marioo. Yani Marioo ni kama vile tunaweza kusema kwamba Marioo na familia yake, hapa tunamzungumzia Marioo, Paula na Amara, waliamua kuwakaribisha wazazi wao, yani wazazi wa Paula ambaye ni Kajala pamoja na Harmonize. Kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema pia vile vile ni kama vile baba mkwe na mama mkwe wa Marioo walikaribishwa pale nyumbani kwa Marioo kwa ajili ya kupata chakula cha pamoja cha jioni. Moja kati ya vitu ambavyo ni moment ambazo huaga watu wengi sana wanapenda sana kuziona, na hicho ndicho ambacho tulichokishuhudia tukimuona tukiona hawa wote wakiwa wamekaa chini pamoja kama familia za Kiislamu zinavyofanya. Maana tunafahamu kwamba Marioo ni Muislamu anaitwa Omari, lakini pia Harmonize pia ni anaitwa Rajabu, wote hawa ni Waislamu. Kwa hiyo walikuwa wamekaa Kiislamu zaidi kinyumbani haswa, wakawa wamekaa chini kwa ajili ya kupata chakula. Sasa wakati huo Marioo, Harmonize pamoja na Kajala wakiwa wamekaa chini, jambo ambalo tumelishuhudia bwana ni kwamba Marioo alikuwa anazungumza maneno mawili matatu na Paula. Umeona bwana Marioo alikuwa anazungumza maneno mawili matatu na Paula, lakini baada ya chakula walipomaliza kula tukamwona Marioo pia akiwashukuru wazazi pia kuwatenda katika mjumuiko huo wa kupata chakula cha pamoja. Yani Marioo alimshukuru Harmonize na Kajala kwa kuhudhuria pale nyumbani kwao kwa ajili ya kupata chakula cha pamoja. Sasa the way ambavyo Marioo alivyowashukuru bwana ndicho kitu ambacho kimemeke headline zaidi huko mtandaoni tokea siku ya jana. Ni kwamba Marioo bwana amemuita baba na mama, yani Harmonize na Kajala amewaita baba na mama na washukuru kwa kuja kwetu leo kupata chakula na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitendo cha Marioo kumuita baba Harmonize ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha hoi watu wengi, lakini wengi wao pia wamevutiwa na kuona hilo tukio la kumuona Marioo akimuita Harmonize baba na Kajala mama. Kwa hiyo wadau wanasema kwamba Marioo ameonyesha heshima kubwa sana kwake Harmonize kwa kumuita baba, kwa sababu ndiye mume wa mama mkwe wake. Umeona bwana, yani mume wa mama wa Paula. Umeona bwana. Kwa hiyo Marioo bila kujali kwamba Harmonize ni kijana mwenzie, ni mtu ambaye amezoeana, ni mshikaji wake, lakini akiwa yuko na Kajala, Marioo anamuita Harmonize baba. Yeah, so kama unavyoelewa bwana, baada ya video hizo kwenda viral, kama kawaida wadau wakajitokeza kuja kuweka maoni yao na page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa bwana, kuna page hapa imekuja imeripoti wakiwa wameandika kwamba, nataka hapa nikusomee moja kati ya jumbe ambazo zimeandikwa na page mojawapo. Kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize na Kajala wanaona aibu baada ya kuitwa baba na mama na Marioo. Baada ya kupata chakula bwana Marioo alimuita Harmonize baba na Kajala mama. Sasa hicho kitendo bwana kimemfanya Kajala na Harmonize kuona haya, kuona aibu, akawa ameinamisha vichwa chini. Umeona bwana eh? Hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimetokea baada ya Marioo kuwashukuru kuwepo pamoja pale kupata chakula cha pamoja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo akawaita baba na mama na washukuru sana kwa uwepo wenu hapa, kitendo ambacho kikafanya bwana hawa wawili kuinama chini. Umeona bwana eh? Peji nyingine hii hapa na yenyewe pia wamekuja wameripoti wakiwa wameandika kwamba bwana, heshima ya Marioo kwa wazazi wake Harmonize na Kajala iko juu sana. Lakini pia kuna peji nyingine hapa pia wakaja wakaripoti na wenyewe pia wakaandika kwamba bwana, heshima ambayo star wa mziki Marioo ameionyesha kwa Harmonize na Kajala ni ya kipekee sana. Wengi wamevutiwa na kupendezwa na nidhamu ya Marioo baada ya kumuita Harmonize na Kajala baba na mama.
Lakini haikuishia hapo, pia vile vile hapa kuna peji nyingine hapa wameandika the same thing wakiwa wanasema kwamba bwana, unahisi kwa nini Harmonize na Kajala wameshikwa na aibu baada ya kupewa heshima kama baba na mama kutoka kwa Marioo? Mambo ndo yako hivyo bwana, lakini baada ya hayo yote kutokea, kama ilivyokuwa kawaida, baada ya hiyo habari kwenda viral, tumeona comment zimejitokeza nyingi sana. Sasa kwenye upande wa comment section hapa bwana, kila mtu amekuja kuzungumza la kwake kuhusiana na hiki kitendo ambacho Kajala na Harmonize kuonyeshwa heshima na Marioo. Kila mtu amekuja kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza katika baadhi ya posti ambazo zimeenda viral huko mtandaoni. Kwa mfano hapa bwana, kuna mdau hapa anasema kwamba bwana, mama na baba, afu kaka emoji ya kucheka. Kuna mwingine hapa anaitwa Diana Rose underscore anasema kwamba bwana, the food toka lini, anasema kwamba bwana, the food toka lini ikawa she's very nice. Nenda kasome English course Kajala. Mwingine anasema bwana, kwani Harmonize asikiagi vizuri? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana, hadi mimi pia nimeona aibu huku eti mama na baba unawaita hawa watu. Kuna mdau mwingine hapa anasema kwamba bwana dai bwana, hata mimi pia amenichekesha hapa Marioo bwana, alichokionyesha ni ukuda, eti baba na mama Harmonize na Kajala. Aha, kuna mdau hapa mwingine amesema kwamba hata mimi pia Marioo amenifurahisha sana alivyomuita Harmonize na Kajala baba na mama. Okay, lakini ukiachana na hilo pia vile vile jambo lingine ambalo limesikika baada ya hawa watu bwana kumaliza kula, tukaona hapo moja kwa moja unaambiwa kwamba Harmonize akawa anamshukuru Marioo kwa kuwakaribisha pale nyumbani kwao, akawa anasema kwamba tunawashukuru sana familia ya Mwanga, ambapo kwa mujibu wa Paula yeye hilo jina la Mwanga halipendi. Umeona, kwa akawa ana complain bwana, bora uliite ile jina kwa Kiingereza uliite Light, familia ya Light, the Light family. Lakini kwa upande wa Marioo mwenyewe anasema kwamba mbona jina liko poa, kwani Marioo anaitwa Omari Mwanga. Kwa hiyo Harmonize kusema kwamba familia ya Mwanga alikuwa anamaanisha ubini wa Marioo. Na hata Amara ambaye ni mtoto wa Paula na Marioo anaitwa Amara Omari Mwanga. Umeona bwana, lakini hilo jina la Mwanga, yani ubini wa Marioo, inaonyesha kwamba Paula yeye alipendi, inaonekana kama vile la kichawi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, akawa anataniana na mambo mengine kama hayo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia kikubwa zaidi, nataka uendelee kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.